Nyota ya furaha nipate nuru wasafirio, hakuna la kuzuia amani, kwani Yesu alituokoa. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea.
Tuombe. Baba na Mungu wetu mtakatifu, tunalishukuru jina lako asubuhi hii. Asante Bwana kwa kusanyiko hili kubwa, na tunapoanza kipindi cha Bible study, ndugu atakaye nena mtakaze, umtumie kama chombo, uchitukuze na kuchiinua, na wengi waguzwe na kukiri kwamba wewe ndio Bwana. Jina lako litukuzwe. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Karibu sana wapendwa wa Kenyenya mlio katika tents na hata walio mbali katika maduka barabarani. Tunazidi kuwakaribisha kwa njia ya kipekee sana, kwa maana Mungu wa upendo ametukaribisha sehemu hii kwa ajili ya kunena nanyi na kuleta habari njema kwetu. Ni utumwa wa kipekee ambao Yesu aliachia wanafunzi wake, na ndio tunapaswa kuendeleza ili watu na hasa kuharakisha marejeo ya Yesu mara ya pili. Ndio maana ningependa mpendwa anisomee katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 28 mstari wa 19 20, tuone je, Yesu alisema nini tunapowapa himizo na tunapotiana nguvu kwa ajili ya safari na utumishi huu.
Nasoma.
Haya, nisomee tafadhali.
Some kwa Kiswahili na kila nakala yangu ni ya Kisungu tafadhali, kutoka pale kabla sijashuka.
Yesu anasema yafuatayo anaponena na wanafunzi wake. Kitabu ni Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20. Inaitwa Our Marching Orders, ambayo Yesu ametupa tuweze kufanya.
Inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Sema ndugu yangu. Yesu anasema tuenende tuwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
wabatizwe kwa jina la Baba.
na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Naam. Yesu ametupa ahadi kwamba alipotuma wanafunzi nasi tuliomkubali kupitia kwa ubatizo na tukaja katika imani, ametupa ujumbe ule ule. Anasema tuenende, na anaposema tuenende, tuende katika ulimwengu wote. Na tunapoenenda anasema tufanye watu kuwa wanafunzi, na sio tu hivyo, wanapokuwa wanafunzi tuwabatize, na kisha baada ya ubatizo waendelezwe katika mafundisho ya Kristo. Waendelezwe katika mafundisho ya nani? Ya Yesu Kristo. Ili wanapoendelea hivyo, Yesu ameahidi tukipeana yale mafundisho ya Kristo yaliyo msingi katika maandiko, Yesu atakuwa nasi mpaka mwisho wa dahari. Tunapoenenda anasema tupeane neno lake. Timotheo wa pili 4:2. Anapotutuma Yesu, anapotuleta hapa, amesema tulete neno lake. Mbona anasema hivi? Waraka wa pili wa Timotheo 4:2. Paulo anapomwelekeza kijana Timotheo, anapomtuma baada ya kumjenga na kumfanya mfuasi wa Yesu, pia anamwagiza vile Yesu alivyopeana habari. Anasemaje? Mfundi wa mitambo, kipaza sauti.
1 2 4 2 inasema, lihubiri neno,
Soma ndugu. Yesu anasema kupitia kwa Paulo, lihubiri neno,
uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa.
uwe tayari wakati unaokufaa na usiokufaa.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote
Tunakaripia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote Na mafundisho.
na mafundisho.
Kwa hivyo katika neno ambalo Yesu ametuma tulete hapa, sio tu kwa mafundisho, bali pia kuna kukemea, bali pia kuna kukaripia, lakini kwa uvumilivu wote. Kwa maana kuna wale wanapaswa kukemewa, kuna wale wanapaswa kufundishwa, kuna wale wanapaswa kukemewa kwa ajili ya utukufu wa nani? Mungu. Na yote ni kwa uvumilivu ili kuleta watu kwa nani? Kwa Yesu. Yesu anapozidi kusema haya ni kwa maana neno hili lina sehemu ya kipekee na lina ufahamu katika maisha yetu. Paulo anapoandikia Waebrania, anawaambia neno hili tunapolikubali, neno hili linapokuja kwetu, je, lina sehemu gani? Wa 4 mstari wa 12 Waebrania. Yesu amesema tuenende ulimwengu wote, tufanye wanafunzi, tuwahubirie habari, wabatizwe na tuwape wa mafundisho ya Kristo na lihubiri neno. Soma ndugu yangu.
Biblia ni Waebrania 4 mstari ni wa 12.
12
Biblia Takatifu inasema, maana neno la Mungu li hai,
iseme, maana neno la Mungu hili ambalo limekuja hapa li hai, tena lina nini?
tena lina nguvu, Lina nguvu, tena lina ukali, kuliko upanga uwao wote,
Lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote unaokata kuwili, tena neno hili la choma
ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, Tena
linawana nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena
samahani, Biblia Takatifu inaendelea kusema,
Kwa hivyo tumeona neno la Mungu li hai, lina nguvu na linagawanya nafsi na mafuta. Alafu endelea mwalimu.
Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo,
Tena jepesi kusoma. Neno la Mungu hili ni jepesi kutambua mawazo na nini?
na makusudi ya moyo.
Na makusudi ya moyo wangu na moyo wako. Asante. Kwa hivyo neno hili litakaposomwa kwetu, mafundisho yatakapoendelea kupeanwa hapa kwa wiki mbili, kuna yale yatakayokufikia moja. Mbona ndivyo ilivyo? Kwa maana neno la Mungu linaelewa vizuri. Neno la Mungu linatambua mawazo yako unapopanga kwenda uangani, unapopanga kufanya uchawi, unapopanga kuiba, unapofanya mambo ya uzinifu, linakuelewa. Kwa hivyo na linapokufikia ambia Mungu asante. Haleluya. Mpe Mungu tukufu na karibia kwake, kwa maana neno hili kusudi lake ni kwamba likuonyesha ulipo kwamba ufai, likuvute, likuleta kwa Mwokozi wako aliye Yesu Kristo. Pasipo neno hili huwezi tambua hali yako, itakuwa ngumu hata kuelezwa kwamba uko mbali na Yesu. Lakini utakapolisikiza, lisome, kwa maana lichepesi, litambue mawazo na makusudi ya moyo, litakueleza ulivyo, likuweka wazi, na ukiwa mwema na ukikubali na kunyenyekea, utakuja kwa Yesu aweze kukusaidia. Ndio maana Yesu akatuma akasema, ili kujiandaa na kuandaa watu kwa marejeo ya Yesu mara ya
Mathayo ni 24 Biblia Takatifu inasema, tena habari njema ya ufalme
24 mstari wa 14. Maandiko inasema, tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote
itahubiriwa katika ulimwengu wote
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
iwe kama ushuhuda Mataifa mangapi? Yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Haleluya. Kwa hivyo ili dunia iandaliwe kwa kuja kwa Yesu mara ya pili, sio vita, sio hadithi, ni habari njema. Neno la Mungu lihubiriwe katika Kila taifa, lugha, jamaa. Ndio maana habari hii imewekwa kwa muhtasari kama ujumbe wa malaika watatu katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi 12 kwamba habari njema itahubiriwa ulimwengu wote kama nini? Ushuhuda kwa mataifa yote, kisha mwisho utakaribia. Kwa hivyo habari hii imekufikia nawe mpendwa katika mji wa Kenyenya. Je, inapofika kwako utatega sikio usikie? Je, utaipokea? Huenda ikawa ndio nafasi peke yako utaipata kupokea habari hii. Huenda ikawa ndio nafasi yako peke yake, kwa maana siombei mtu mabaya, lakini ukweli ni kwamba dunia tuliomo kifo akipishi. Haleluya. Inawezekana leo tukimaliza mkutano mtu afe. Tumeona mikutano mingi, unamaliza mtu mlikuwa naye, unasikia jioni ya leo ameuawa na wezi, mwingine alikuwa anasafiri akapata ajali, mwingine akasikia roho mbaya akaanguka akafa. Maisha imekuwa mafupi na kifo akipishi. Uende ukawa nafasi yako peke yake ni wiki hizi mbili, itumie mzuri kwa utukufu wa Mungu. Ndio maana Paulo anazidi kutuambia katika Timotheo wa pili 3:15 hadi 17 kwamba tunapaswa kama wazazi tuhimize hata watoto wetu, tuwakaribishe wapokee neno hili wakiwa wachanga. Someni
Timotheo wa pili 3:17.
15 hadi 17.
Biblia inasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu
Tangu Mungu anasema tangu utoto tuyafahamu maandiko matakatifu.
ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu
Maandiko haya yatatupa hekima tufikie wokovu.
kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu inafaa litufundishe.
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki,
Tutaonywa makosa yetu, tutaongozwa na tutaadibishwa katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
ili mtu wa Mungu tuwe kamili, tukamilishwe, tupate kutenda kila tendo lililo jema. Haleluya! Pasipo maandiko ya Mungu kutuelekeza, kutuonya, kutuadibisha na kutufundisha, hatuwezi kamilishwa tutende kila tendo lililo jema. Tunaenda shule vizuri, lakini masomo ya shule haituwezi kutukamilisha, haituwezi kutusaidia kama Wakristo tumufae Kristo. Twahitaji neno la Mungu. Haleluya! Ndio maana Yesu alisema hivi Mathayo 22:29, wengi watapotea, si kwamba hawakuenda shule, si kwamba hawajajua masomo, ili hali walikosa maandiko, walikosa mafundisho ya Biblia. Naomba usome.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjajui maandiko
Akasemaje? Naam, tutapotea tukikosa kuyajua maandiko, kupotea kumeanza, wala uwezo wa Mungu.
wala uweza wa Mungu.
Kwa hivyo pasipo kujua maandiko yanavyosema, pasipo kuyaelewa, kupotea kwetu ni rahisi. Hata kama umesoma kiwango kipi mpaka katika ile sehemu ya uzamifu na uzamili yote, haijalishi. Kama uelewi maandiko na uyopokei mafundisho ya Yesu ya kuonyeshe, ya kufundishe, ukemewe, ukaripiwe na kuonya na kuelekezwa, itakuwa ngumu kukamilika kwa jinsi inayompendeza Mungu. Ninapomalizia Zaburi 107 mstari wa 20 ili tuweze kukamilisha. Maandiko yanasemaje?
Biblia takatifu inasema, hulituma neno lake, huwaponya,
Mungu sasa amelituma neno hili kwetu hapa. Mungu amelituma neno lake. Amelituma hapa tupate uponyaji.
huwatoa katika maangamizo yao.
Amelituma atutoe katika maangamizo yetu. Kuna watu hapa ambao wameugua, wameteseka kwa muda mwingi. Wiki hizi mbili hudhuria, Mungu atakuletea uponyaji. Haleluya. Kuna watu shetani ameteka mahali hawasijui kwamba wako mateka. Wakipata neno la Mungu wataondolewa katika hiyo mitego, watafunguliwa na wapata huru. Haleluya. Njooni, ndio maana Mungu amelituma neno lake upande huu. 138 verse 2, tufanye hombi. Ndio maana Mungu ameliinua neno lake Juu ya jina lake. Tusiseme Yesu Yesu, tusilitaje jina la Mungu hapa na pale, lakini tunapopewa neno la Mungu linavyosema tunalikataa. Hiyo ni mbaya. Soma tunapomaliza.
Zaburi 138 mstari wa 2.
Maandiko nasemaje?
Biblia Takatifu inasema, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu.
Inasema mtasujudu, Naam.
Nitalishukuru jina lako.
Amina.
Kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Kwa maana juu ya Amina. Mungu amekuza ahadi yake, yaani neno lake zaidi ya jina lake. Kwa hivyo unapomkiri Yesu, unapomkubali Mungu, idhihirike unapoitikia na kukubali na kutii neno lake linavyokuja lilivyo. Hebu na Mungu atubariki tunapozidi kuhudhuria wiki hizi mbili. Tubarikiwe na vipindi murwa, kipindi cha familia, kipindi cha mafundisho ya Biblia, kipindi cha mahubiri Injili ya Kristo na pia na unabii. Neema ya Mungu izidi kututosha hata tunapobarikiwa na nyimbo kemu kemu. Uwepo wa Mungu unapozidi kuwa nasi, nguvu za Mungu zitimike hapa na ziweza kudhihirika wazi. Pokea mibaraka hiyo, usiende nyumbani bila mmoja, na Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, muumba wetu, kimbilio, msaada, ngome imara, pokea sifa, inuliwe, utukuzwe milele. Wewe uliyeketi mahali palipotukuka patakatifu mbinguni, uliyezungukwa na makerubi na maserafi, malaika 10,000 mara 10,000, huku elfu mara elfu wakitumikia. Sasa hivi asubuhi njema, Sabato takatifu, tunanyenyekea miguuni pako tukiomba rehema. Utakase midomo yetu, tawala mawazo yetu, safisha mahali hapa uwanja, utakase kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni moto ulao, tunaomba malaika watakatifu wanaozidi kwa nguvu waweke ukuta wa moto wakizingira uwanja huu, unaponena na kila nafsi ya mmoja wetu, watoto, vijana na watu wazima, walio karibu na mbali, madukani, kanisani, wanaopita, bora wapokee neno lako. Hebu wakisikia sauti yako na mioyo isiwe mgumu, bali waitikie na kukubali. Tuandae kuja kwako umekaribia sana. Tuwe kati ya wale watakao kulaki angani wakisema, huyo ndiye Mungu wetu, tumekuwa tukimsubiria aje na tuokoe. Tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Barikiwa nyote.
Heaven Targeters.
Wanapokuja namba 50.